Jimbo la Kusini Magharibi, pamoja na wawakilishi wa idara na taasisi zake, wawakilishi wa serikali na mahospitali, viongozi na wawakilishi wote wa idara ya udiakonia, na kwa heshima kubwa wawakilishi wa jamii ya watu wenye ulemavu. Nawasalimia katika jina la Yesu. Kwa jina mimi naitwa Adrienne Sweetman, nafanya kazi na shirika la Mission 21 ambalo ni shirika la umisheni kutoka Uswisi. Mimi nafanya kazi kama mratibu wa miradi hapa nchini Tanzania. Tunafanya kazi kwa ushirikiano na kanisa la Moravian Tanzania katika majimbo mawili hapa jimbo la Kusini Magharibi pamoja na jimbo la Kusini Rungwe, lakini pia tuna ushirikiano na TEKU, yani Teofilo Kisanji University, kutekeleza mradi wa elimu ya theolojia. Mimi nasimama mbele yenu kwa sababu Brother Mahenge ameomba nifafanue kidogo kuhusu niseme mtazamo wa shirika la Mission 21 kuhusu ulemavu na kwa nini sisi tumeweka kipaumbele huduma kwa ajili ya watu wenye ulemavu katika mradi ambao tunashirikiana na idara ya udiakonia kutekeleza. Kwanza kabisa, mkakati wa Mission 21 kwa ujumla, sisi tunalenga kwamba duniani tutakuwa na jamii yenye amani, haki na ujumuishaji na maisha ya heshima kwa watu wote. Tukisema watu wote ni wote, sawa, pamoja na watu wenye ulemavu. Na mradi ambao tunatekeleza kwa ushirikiano na idara ya udiakonia, yaani shirika la Codiso, unalenga kuondoa vikwazo vinavyowazuia watu kupata huduma za afya zinazohitajika. Kila mtu anaishi kwenye mwili, kila mtu ana afya yake, kila mtu haikwepeki anakutana na shida mbalimbali za kiafya, maana kila mtu anahitaji huduma za afya. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba wengine au tunaweza kusema hata asilimia kubwa ya watu wanakutana na vikwazo mbalimbali wakati wanahitaji huduma za afya. Kwa mfano, vikwazo vya kiuchumi, kijamii, kijiografia na kadhalika. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba hata kama vikwazo hivyo vipo, tunajua kwamba vipo na vitaendelea kuwepo, lakini sisi tunaamini kwamba watu wote wana haki sawa, wana haki sawa kuhudumiwa na kupata huduma zinazohitajika. Nikisema zinazohitajika, sio kwamba ingekuwa nzuri, yani ingekuwa kitu kizuri wakipata huduma. Hapana, hatuishi bila afya. Afya ni uhai. Kwa hiyo nikisema huduma zinazohitajika ni mahitaji. Yaani sisi tunaona kwamba watu wote wana haki sawa ya kuhudumiwa na kupata huduma za afya zinazohitajika ili watu waishi na afya njema. Lakini pia tunajua kwamba mahitaji ya huduma za afya ni tofauti tofauti, lakini pia vizuizi ni tofauti tofauti. Na tukiangalia jamii ya watu wenye ulemavu, tunaona kwamba mahitaji ya huduma za afya ni makubwa ukilinganisha na labda mtu wa afya yenye hali ya wastani, lakini pia vizuizi vinakuwa vikubwa, vizuizi vinavyowazuia kuhudumiwa. Lakini pia tunaona kwamba wakati mwingine gharama ni kubwa zaidi kwa mtu mwenye ulemavu anahitaji huduma za afya. Ndio maana tumeweka pia ndani ya mkakati wa mradi uwezeshaji wa kiuchumi kuchukua sehemu kubwa ya shughuli tunazozitekeleza na ushirikiano na idara ya udiakonia, kwa sababu ili mtu apate huduma zinazohitajika, hatuwezi kutegemea tu serikali au huduma za kijamii. Kuna gharama, na kwa mtu mwenye ulemavu zinakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo tunaona kuna umuhimu mkubwa wa kuwawezesha watu kiuchumi. Shirika la Mission 21 ni shirika la Kikristo, japo tunahudumia jamii nzima, na wawakilishi wengine wa idara ya udiakonia watasisitiza pia kwamba huduma zinazotolewa kupitia idara ya udiakonia ni kwa ajili ya jamii kwa ujumla, sio Wakristo tu, sio wa Moravian tu, lakini watu wote. Ila sisi tuna motisho kama taasisi kwa sababu sisi ni Wakristo na tunajua kwamba sisi wote ni watoto wa Mungu, na kwa sababu sisi wote ni watoto wa Mungu tuna haki sawa na tuna thamana sawa kama wa binadamu. Kama una ulemavu, kama hauna ulemavu, haibadilishi thamana yako mbele ya Mungu. Ni sawa na haki ni sawa. Tunaambiwa kwamba tunatakiwa kumpenda jirani jinsi tunavyojipenda. Tunajiita wakaka na wadada katika Kristo, lakini kuna kitu kikubwa kinachotuzuia kutekeleza imani hiyo. Tunajikwamisha sana na aina moja ya ukandamizaji inaitwa kwa Kiingereza ableism. Ableism inasema kwamba mtu ambaye ana ulemavu yuko chini ya mtu ambaye hana ulemavu. Inaweka watu ambao hawana ulemavu kipaumbele, sawa sawa na mfumo dume unavyoendeleza ukandamizaji wa wanawake, sawa sawa na aina zingine za unyanyapaa au ukandamizaji. Ableism inawakandamiza watu wenye ulemavu, na tunafundishwa toka utotoni kwamba mtu ambaye hana ulemavu ana thamana kubwa katika jamii kuliko mtu mwenye ulemavu. Sio sahihi, sio haki, lakini ndivyo tunavyofundishwa katika jamii zetu, na sio hapa Tanzania tu, ni dunia nzima. Ndio maana kuna haja ya kufanya utetezi wa haki za watu wenye ulemavu. Kiukweli, kila mtu ana uwezo tofauti tofauti. Hakuna watu wawili wanaofanana 100% kiuwezo. Hawako. Sisi wote ni pekee. Ndivyo Mungu alivyotuunda. Kila mtu ni mtu pekee, ana uwezo tofauti na mtu mwingine. Nafikiri asilimia kubwa ya watu waliokusanyika siku ya leo wamepitia shule, si ndio jamani? Angalau miaka kadhaa. Na unapojaribu kukumbuka ulipokuwa shuleni, kuna masomo mengine labda umeona rahisi, mengine ukayaona ngumu, si ndio jamani? Yaani kuna masomo mengine hata ukikram masaa mangapi mtihani unaona ngumu, si ndio jamani? Lakini unaona labda mwenzako, mwanafunzi mwenzako hasomi hata kusoma, lakini anashika nafasi ya kwanza au ya pili darasa, anaona rahisi, wewe unaona ngumu, si ndio jamani? Ndio hali ya ukweli. Huu ni uzoefu ambao tumeupitia sisi wote, kuona kwamba kitu ambacho kinakuwa kigumu kwangu kinakuwa rahisi kwa mwenzangu. Kwa sababu gani? Tuna uwezo tofauti tofauti. Na nategemea kwamba hata kama labda umeona hisabati shuleni ngumu, usingeanza kujielewa mimi nina ulemavu au sio. Labda kucheza mpira Wengine wanakushinda kila mara, lakini usingejiona mimi nina ulemavu. Unajiona tu nina uwezo mdogo au nina uwezo tofauti, lakini sio ulemavu. Ila kama utaendelea kutafakari, utaanza kuona kwamba kuchora mstari au kuchora mpaka kati ya watu wenye ulemavu na watu ambao hawana ulemavu ni ngumu sana. Ule mstari uko wapi? Ule mpaka uko wapi? Kati ya uwezo mdogo katika kufanya kitu na ulemavu, mstari uko wapi? Ni ngumu sana kujua, kwa sababu kila aina ya uwezo ina level tofauti tofauti, ina viwango tofauti tofauti ukiangalia population ya watu au jamii. Kila mtu ni mtu pekee, ana uwezo tofauti tofauti na wenzake. Kila mtu ana vipaji vyake, na namna tunavyovitambua vipaji vya mtu, tunaweza kutambua pia madhaifu au maeneo ambayo mtu atahitaji msaada zaidi. Kila mtu, siongee sasa kuhusu watu wenye ulemavu tu, naongea kuhusu watu wote. Kila mtu ana maeneo ambayo anahitaji msaada zaidi. Kila mtu ana udhaifu wake, si ndio wapendwa? Kila mtu kuhitaji msaada ni kawaida. Kuhitaji msaada zaidi katika maeneo kadhaa ni kawaida. Alafu sisi kama Wakristo tunatakiwa kupenda kutoa msaada. Tunatakiwa kupenda kusaidiana kwa sababu ni njia nzuri sana ya kuonyesha upendo na kupendana, namna tunavyoamrishwa na Biblia. Hakuna mtu ambaye anaweza kuishi maisha yake bila msaada kutoka jamii inayomzunguka. Na hatutakiwi kulenga kujitegemea 100%. Tunatakiwa kulenga kujenga jamii imara ambayo inatuwezesha kutegemeana na kuweza kuwategemea wenzetu tukihitaji msaada. Kwa sababu sisi wote tunakutana na siku tunahitaji msaada. Ni hali ya kawaida na ni kitu kizuri. Lakini pia kwa sababu sisi ni tofauti tofauti, kila mtu ni tofauti, kila mtu ni pekee, tunahitaji kuvumilia tofauti. Mungu ametuunda kwa namna mbalimbali. Tuna vipaji tofauti tofauti, tuna dhaifu tofauti tofauti, lakini kila mtu ni muhimu, kila mtu ana dhamana na kila mtu anatakiwa kupata haki sawa. Wakati mwingine tunatumia maneno mahitaji maalum. Nafikiri tumezoea sana kusikia mahitaji maalum. Lakini mimi mwenyewe sipendi sana hayo. Kwa sababu gani? Kila mtu ana mahitaji tofauti tofauti. Na kama ni mahitaji, it means mtu anahitaji, sio angependa kupata, sio mapendekezo, ni mahitaji. Ni lazima. Na kila mtu ana mahitaji. Na kila mtu ana mahitaji tofauti tofauti. Kwa mimi ningependa tuanze kubadilisha mtazamo. Sio mahitaji maalum, ni mahitaji basi. Nukta, full stop. Sawa jamani? Kila mtu ana haki sawa ya kupata mahitaji yake. Kwa sababu ni mahitaji, sio mapendekezo, ni mahitaji. Ana haki ya kupata. Watu wengine wana njaa kubwa, labda wana mwili mkubwa, wanahitaji kula chakula kingi ili washibe. Si ndio wapendwa?
Mwingine labda ana mwili mdogo, akila chakula kidogo anashiba, si ndio wapendwa? Watu wana miili tofauti tofauti, lakini wote wanahitaji kushiba, wote wana haki ya kushiba. Tukimpa yule ambaye anahitaji kula chakula kingi ili ashibe chakula kidogo, hatujamtendea haki, si ndio? Lakini tukimpa yule ambaye anashiba na chakula kidogo, tukimpa kingi pia sio sahihi. Lakini kazi yetu, majukumu yetu kama Wakristo na kama wanajamii, tunahitaji kuhakikisha kwamba kila mtu anapata kitu anachokihitaji yeye kulingana na mahitaji yake pekee, kama mtoto wa Mungu pekee. Ni kawaida, ni kawaida, sio kitu maalum, ni kawaida watu kuwa na mahitaji tofauti tofauti, na wengine kuhitaji zaidi na wengine kuhitaji kiasi kidogo zaidi. Ni kawaida. Kwa hiyo tusishangae kama mtu anahitaji rasilimali zaidi kuliko mwenzake. Ni kawaida. Huyu anashiba na kidogo, huyu anahitaji kingi. Unashangaa kwamba labda kwenye harusi au kwenye tukio kama mtu mwingine anaweka vijiko labda vitatu wai, na yule mwingine anaweka kimoja, anashiba. Wote wanashiba, wana mahitaji tofauti tofauti. Ni kawaida. Na tunapoangalia huduma za afya, huduma za elimu au huduma za aina zingine, tunahitaji kuwa na huo mtazamo kwamba wengine kuhitaji zaidi ni haki. Tukitumia maneno mahitaji maalum, tunaweza kupotea kwamba tunaanza kufikiria kwamba hawa watu wana mahitaji maalum ni tofauti. Inaweza kutupeleka kuanza kuwatenga, labda kusema wanatakiwa kuhudumiwa kwenye kituo kingine tofauti au shule nyingine tofauti. Na kwa sababu tunajua kwamba rasilimali ni hafifu, inaweza kuwa hatua njiani kutengeneza mazingira rafiki kwa ajili ya watu wenye mahitaji makubwa au mahitaji ambayo kwa jamii jinsi ilivyotengenezwa hazipatikani kirahisi. Na bila shaka ukiingia kwenye kituo cha huduma za kijamii, kama ni shule, kama ni hospitali, kuna huduma zingine ambazo huzihitaji. Ni kawaida. Nikienda hospitali kwa sababu labda nina kifua, sifiki kwenye theater, sipigwi x-ray, ninahitaji labda huduma za maabara. Kwa sababu mimi sihitaji x-ray, haimaanishi kwamba haitakiwi kuwepo ndani ya hospitali. Wengine wanahitaji. Hivi vituo vya huduma za kijamii, kama ni huduma za afya au huduma za aina zingine, ni kwa ajili ya jamii nzima. Kwenye sensa ya mwaka 2012 kaonyesha kwamba hapa Tanzania asilimia 9.3 ya population ni watu wenye ulemavu. Wanastahili kuhudumiwa kila sehemu. Ni bora zile huduma hata kama zinahitajika na watu wachache, ni bora zipatikane kote, kwa sababu mtu yeyote inaweza kufika siku atahitaji zile huduma. Leo nimeenda hospitali na kifua, lakini kesho naweza kuenda nimepata ajali ya gari, nahitaji x-ray. Labda sijahitaji leo, lakini kesho naweza kuhitaji, au mwenzangu atahitaji. Kwa hiyo bora ziwepo kila kila eneo. Na pia huduma ambazo labda tunaziona, tuna mtazamo kwamba ni kwa ajili ya watu wenye ulemavu, zile huduma zinaweza kuhitajika kwa mtu yeyote kwa muda mfupi au maisha yote. Hatutakiwi kujitenga au kugawa jamii kwenye makundi tofauti tofauti, kusema kwamba hawa hawana ulemavu, hawa wana ulemavu. Ni makundi tofauti, sio sahihi. Wengine wana ulemavu ni kweli, lakini wengine tunaweza kusema kwamba sio walemavu leo, lakini ni walemavu watarajiwa. Sawa wapendwa? Yaani unaweza kupata ajali tunavyozeeka, si ndio? Ugonjwa, unaweza kukutana na ugonjwa wakati wowote ambao utakuacha uwe na ulemavu. Hatujui, unaweza kuondoka siku ya leo, hatuombi. Unaweza kuondoka siku ya leo na kupata ajali njiani, kukatwa mguu, si ndio? Kujeruhiwa kwa namna ambayo inakuacha uwe na ulemavu kuanzia siku ya leo. Inawezekana, hatuombi, lakini inawezekana. Kwa hiyo ni maslahi ya kila mraia kwa huduma zinazohitajika na watu wa ulemavu, wenye ulemavu kupatikana katika kila taasisi ya serikali, kila taasisi sio za serikali, kila taasisi ya kidini, kila eneo kwa ujumla, kwa sababu wewe au mwenzako anaweza kuanza kuhitaji muda wowote. Kuwa na ulemavu haitakiwi kumaanisha kwamba utatengwa na jamii kwa ujumla. Tunaweza sisi kama wanajamii kubadilika na kutengeneza jamii ambayo inajumuisha watu wote. Sisi wenyewe namna tunavyotengeneza taasisi zetu na namna tunavyotengeneza mazingira yetu, tunatengeneza mazingira yenye vizuizi na vikwazo, lakini tunaweza kufanya kwa namna nyingine. Kwa mfano, katika mtaala wa shule ya msingi, kila mwanafunzi wa Tanzania anajifunza lugha ya Kiingereza, lakini hajifunzi lugha ya alama, hajifunzi Braille ambayo ni lugha inayosomeka na watu ambao wana ulemavu wa macho. Kwa nini? Kiingereza kina umuhimu kuliko lugha ya alama? Kwa nini wazungu wana thamani kuliko kiziwi? Ni sahihi? Hapana. Mfano mwingine, hata ukiweka ngazi moja ambapo unatakiwa kuingia kwenye jengo, tayari kikwazo kipo. Kutengeneza mazingira ambayo haina vikwazo ni faida kwa kila mtu. Kwa mfano, labda mtu amepata ugonjwa kwenye sikio, kwa muda mfupi hasikii. Sasa mtu ambaye hajajifunza lugha ya alama kweli atapata shida, atahangaika kweli kweli, atakosa mawasiliano kabisa. Ni tatizo kwa sababu gani? Sio kwa sababu hasikii. Kuto kusikia sio shida. Shida ni kwamba hatuthamanishi lugha ya alama, hatuthamanishi mawasiliano ya aina mbalimbali ambayo inawezesha watu wote kuweza kuwasiliana. Kama yule mtu angekuwa amefundishwa lugha ya alama namna anavyofundishwa lugha zingine shuleni, asingepata shida, yaani asingeona shida yoyote, kwa sababu ana njia mbadala. Okay, nimepata shida kwenye masikio, lakini najua lugha ya alama na watu wote wanaonizunguka wanajua. Shida yuko wapi? Hakuna kikwazo. Mtu mwingine anaweza kupata ajali, anaweza kujeruhiwa kwa muda mfupi, Anahitaji kutumia kiti mwendo au fimbo kuzunguka wakati anaendelea kupona. Au fikiria mzee ambaye amezeeka, viungo vyake vya miguu vimechoka, kutembea kwake ni shida, ngazi kupanda na kushuka ni shida, magoti yake ni dhaifu. Au fikiria mama anasafiri na watoto wake, ana moja mgongoni, ana wengine wadogo, anasafiri nao. Sasa kama kuna ngazi nyingi, sio mazingira rafiki tena kwa ajili yake. Hivi vikwazo vya kimazingira inaleta picha, yani inawaonyesha hawa watu kwamba, yani kimya kimya inawaambia kwamba kuna wengine ambao wanakaribishwa, lakini wao hawakaribishwi namna wengine wanavyokaribishwa. Yani ngazi moja tu, wachungaji, unapotengeneza nani michoro ya jengo la kanisa, wakati mwingine tunajua ngazi nyingi inaleta muonekano mzuri wa kisasa, sijui ni nini, lakini hata ngazi moja inawaambia watu wengine, wewe hapa sio kwa ajili yako. Tukiendesha ibada bila mkalimani, inawaambia watu wengine hapa sio kwa ajili yako. Tunawatenga kimya kimya. Kwa sababu gani? Tuna huo mtazamo wa ableism. Tunatengeneza mazingira na tunaendesha shughuli zetu kuto kuzingatia mahitaji mbalimbali. Tunafikiria tu yule mtu wa wastani ambaye anatembea bila shida, ambaye anasikia, anaona, sawa, amepitia shule labda. It means tunatenga watu wengine. Sio kwamba tuna kusudi, yaani ni mtazamo ambao ni ndani yetu. Bila kutafakari tunaendeleza tu. Ni aina ya ukandamizaji ambao umenyamaza kimya, lakini upo ndani yetu. Kwa hiyo tunahitaji kutoa jitihada kuondoa na kubadilisha mtazamo wetu ili tuwatendee haki watu wote, wakaka na wadada zetu katika Kristo na majirani yetu ambayo tunaamrishwa kuwapenda. Hafla ya leo ni pekee kwa sababu tumejumuisha makundi mawili. Kwa Kiingereza tunasema rights bearers and duty bearers, yaani wale wenye haki na wale wenye majukumu. Majukumu. Sawa? Tukiona labda wakilishi wa taasisi za serikali, viongozi wa kanisa na kadhalika, hawa ni kundi la wenye majukumu. Alafu uwakilishi wa jamii ya watu wenye ulemavu ni watu wenye haki. Makundi yote yanahitaji kubadilisha mtazamo. Hiyo ableism tu tutokomeze. Yaani mtu mwenye haki anahitaji kuelewa na kuamini kwamba ana haki, kudai haki zake, kuona upungufu katika namna huduma zinazotolewa katika jamii zetu, kwamba lugha ya alama inatakiwa kufundishwa katika kila shule, kuona kwamba majengo yenye ngazi bila ramp inamnyima haki yake na kuanza kupiga kelele na kudai haki zake. Lakini vile vile wenye majukumu wanahitaji kutambua kila wakati maeneo ambayo wameshindwa kutendea haki ya watu wengine na kubadilisha sera, kubadilisha miundombinu, kubadilisha utaratibu ili watu wote wapate haki zao. Kuna matatizo mengine yanatatuliwa na hela, na Baba Askofu alikuwa anasikia sana ufadhili unaotoka kwa Mission 21.
Na kweli tunajitahidi kukusanya rasilimali kule Ulaya ili tuweze kufadhili shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika na idara ya udiakonia na idara zingine za kanisa. Na kweli rasilimali fedha ina nafasi yake na ina umuhimu wake, lakini hatutatimiza malengo ya kuwa na jamii yenye amani, haki na ujumuishaji kwa watu wote bila kubadilisha mtazamo wa watu. Tunahitaji watu, tunahitaji ushirikiano wenu kudai haki zenu na kuzingatia haki za watu wenye ulemavu na watu wengine. Tutafikia maono yetu kupitia jitihada zenu. Kwa hiyo ninasisitiza kwamba tunawategemea, tunategemeana. Sisi tunaweza kuja na rasilimali zingine, tunaweza kuja na mawazo, lakini utekelezaji ni kwenu. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana kwa kunisikiliza, kwa kufika siku ya leo, kuonyesha utayari wa kufanya bora zaidi, kubadilisha jamii zetu kwa ajili ya kunufaisha watu wote. Asanteni sana, Mungu awabariki.